Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz, ni wakati mwingine tena unakutana. Leo ninayo bonge moja ya exclusive interview na mrembo huyo. Huyu mrembo anamfuatilia sana ALIKIBA. Nimekuja kupiga naye story kutokana ni mtu ambaye anamzungumzia huyo kutokana na mziki wake vile anavyofanya. Bwana mrembo, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Dida.
Dida.
Yeah.
Dida yule nimfahamu mimi ama Dida gani?
Hapana, mimi ni Dida kama Dida. Ni naitwa Dida ni kutokana ni kwanza ni kifupi cha jina langu. Mimi jina langu kabisa ni Hadija. Kwa Dida ni kama brand name yangu kutokana na kazi zangu ambazo nafanya. Yeah.
Nimekuja kupiga story na wewe kwa sababu ya hili swala. Wewe nasikia unamkubali sana ALIKIBA rafiki yangu. Hii ina ukweli gani?
Yeah, namkubali ALIKIBA. Cha kwanza kabisa nampenda, napenda nyimbo zake, napenda the way anavyoimba kwa sababu nyimbo zake akiimba mara nyingi zinakuwa zina ujumbe. Yaani zinafikisha ujumbe katika jamii. Kwa hiyo yani ni nyimbo ambayo hata ukisikiliza unaweza ukaelewa na ukajua ndani kazungumzia kitu gani, tofauti na wanamuziki wengine. Na mwingine unaweza tu akaimba lakini anazungumzia tu vitu vya kipumbavu. Sawa, ndio nyimbo inaweza ikawa ya mapenzi, lakini ndani ya nyimbo vinatajwa vitu sana vya kipumbavu pumbavu.
Na hivyo vitu unavyozungumzia ALIKIBA hana kabisa.
Yeah, yani ALIKIBA mara nyingi akiimba nyimbo zake huwa ujumbe yani unaielewa nyimbo kabisa, unajua humu ndani kazungumzia kitu fulani. Yeah.
Wewe unahisi ni kwa nini ALIKIBA hanaga mambo hayo ambayo unayasema?
Mi kwa upande wangu naweza kusema ni malezi ambayo amelelewa kutokana na familia yake, kwa sababu ukimwangalia ALIKIBA na familia yake ni watu ambao wapo sana katika upande wa dini. Kwa hiyo ndio maana hata nyimbo ambazo anaimba zinakuwa kidogo zina maadili, na unaona hata kwenye mziki wake akiwa kwenye video huwezi ukaona kavaa nguo za ajabu, huwezi ukaona yani kafanya fanya mambo ya ajabu, unaona kabisa amevaa nguo ambazo kidogo zinastiri miili yake, japokuwa ni msanii, kuna baadhi ya vitu aweza akavikwepa, lakini unaona kabisa yani anaimba mziki wa, yani ambao mwimbo wake hata akitoa nyimbo unaona kabisa katika nyimbo yake kuna vitu ambavyo hata ukikaa na mtoto huwezi ukamfukuza asiangalie nyimbo yake, kwa sababu ana maadili, yani amekulia katika maadili zaidi.
Huoni labda pengine hii ALIKIBA anafanya hivi kutokana labda na umri wake, kwa sababu ALIKIBA ni msanii ambaye ni mkongwe muda, tumemfuatilia kutoka muda sana. Kwa labda umri wake ndio utakuwa unafanya pengine yeye asiweze kufanya vitu hivyo, kwa sababu anaona kama ana watoto sasa hivi anamwangalia, ana wadogo zake wakubwa, aone kama atakuwa anajiharibia kwa watu ambao wanamheshimu.
Hapana, sidhani kama ni hivyo, kwa sababu kuna wanamuziki wengi ambao wameanza na ALIKIBA ambao hata kwa sasa hivi ukiangalia wapo level sawa, lakini wana utofauti na ALIKIBA. Sababu ALIKIBA ndio sawa ameanza na, lakini kuna wengine zamani walikuwa tu ni wanamuziki ambao wanaimba nyimbo nzuri, zinafikisha ujumbe, zina maadili, lakini ukiangalia kwa upande wa wanamuziki wengine kutokana na sasa hivi utandawazi umekuwa mwingi, lakini unaweza ukakuta msanii fulani mbona zamani alikuwa hivi, lakini sasa hivi unakuta kabisa amechange, amebadilika, amekuwa na mambo yani ya kisasa zaidi, tofauti na ALIKIBA. Yani ALIKIBA ukimwangalia zamani na sasa yupo vile vile, hana mambo ya tofauti. Yani kusema labda utandawazi sasa hivi umebadilika, labda aige wasanii wengine sasa hivi jinsi wanavovaa sijui nini nini, hapana. Kwa ALIKIBA naona ina utofauti. Yeah.
Wanazungumza wadau au mashabiki baadhi na watu tofauti tofauti kwamba ili mradi mwanamuziki ufanikiwe zaidi kwenye muziki lazima uwe na zile fujo tunasema, yani mitandaoni uchafuke, skendo, kiki. Hii uone ni kitu ambacho labda pengine kwa ALIKIBA na hivyo alivyomzungumzia kitakuwa hakitampa nafasi ALIKIBA ya yeye kuweza kwenda mbali zaidi kutokana hana hizo fujo ambazo kama wanazo wasanii wengine, labda kwa mfano akina HARMONIZE, wakina DIAMONDPLATNUMZ, kama vitu ambavyo wanavifanya.
Kwa upande wangu kwa ALIKIBA mimi naweza nikasema ALIKIBA afanye mziki wa mashindano. Yeah. Yeye anafanya mziki kufikisha ujumbe katika jamii, na ndio maana kwake yeye inakuwa tofauti kidogo na watu wengine. Ndio maana unaona hata nyimbo zake akitoa, anatoa nyimbo ambayo ina ujumbe direct, hatumii kiki kutoa nyimbo. Kwa hiyo yani anafanya mziki wake kama mziki wake yeye afikishe ujumbe, ila afanyi kiki. Kwa upande wangu mimi naona ni anafanya Afikishe lengo lililokusudiwa katika jamii, lakini hafanyi mziki kiushindani. Na ndio maana unaona hata ALIKIBA anaweza akatoa nyimbo yake, yani nyimbo ambayo hata ameimba miaka ya nyuma, hata miaka 10 ya nyuma, ikipigwa hata leo inaonekana ni kama ya juzi kutokana na mziki wake. Yani akitoa nyimbo unaweza hata kwa vizazi vya baadaye vina uwezo wa kusikiliza. Kwa naona kwa upande wangu mimi ALIKIBA anafanya mziki, yani hafanyi mziki kiushindani, lakini anafanya mziki kufikisha ujumbe katika jamii. Kutokana mziki unajua ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo unaona anafanya kufikisha ile kazi ya sanaa katika jamii ili iweze kumuelewa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ALIKIBA anafanya tu mziki kufikisha ujumbe na sio mashindano.
Tunaona wakina dada wengi huwa wanapenda wasanii ambao huwa wanaonyesha vitu vyao, yani wanaweka vitu vyao, maisha yao binafsi, wanaweka public. Kwa mfano kama wakina HARMONIZE kutoka kuwazungumzia kina Diamond, huwa wanavutiwa na hao wanaume ambao wanapenda kujinani nani sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wewe ni mwanadada ambaye nimekutana na wewe, unamkubali ALIKIBA, lakini naona kama unapenda ile maisha yake ambayo anaishi. ALIKIBA, umevutiwa nini sana ALIKIBA kumkubali na life yake ambayo anaishi kwa hiyo? Ikiwa wakina dada wengi sana utasikia HARMONIZE, utasikia DIAMONDPLATNUMZ wanampenda, asilimia kubwa sana wanafanya hivyo.
Kwa upande wangu mimi naona ALIKIBA anaishi maisha kiuhalisia, ya hafeki maisha. Kwa upande wangu mimi naona anaishi maisha kiuhalisia zaidi. Yani ukimwona umuone mitandaoni, usimuone mitandaoni, lakini ana maisha fulani ya kiuhalisia tofauti na wasanii wengine. Sababu tunaona wasanii wengi wana pretend sana mitandaoni, wana pretend vitu vingi sana, wanapenda sana show off, kukodi magari, kuazimana nguo, lakini inakuwa utofauti na wasanii wengine. Unaweza ukamwona tu leo msanii mtandaoni ukamtamani mzuri, lakini sijui unampenda. Unajua wasichana wengi sasa hivi wanachanganyikiwa na mabisho, wanapenda sana mabisho. Lakini mimi kwa upande wangu ALIKIBA anafanya mziki, lakini anafanya mziki, yani anafanya mziki lakini anafanya mziki kutokana na maisha yake kiuhalisia. Yani kwenye mziki na uhalisia wake unaona tu maisha yake ni ya kawaida, hayabadiliki tu.
Wewe mabisho upendi?
Mimi sipendi mabisho.
Watu ambao wako watu ambao wanafanya kama ambavyo nilivyokutajia labda akina HARMONIZE hivi kwenye mitandao hivi, wewe watu wa vile upendi?
Mimi sipendi kabisa, sipendi mwanaume wa vile.
Kwa nini?
Sipendi tu yani. Yani unajua, yani unakuwa kwanza, yani unajua vitu kama vile ni vigumu sana kusaulika kutokana na vizazi vyetu vinavyokuwa. Kwa mfano kwa upande wangu ukiangalia HARMONIZE hizi skendo zake, ukiangalia na Kajala vitu ambavyo anavifanya kwa HARMONIZE, vile anavyoambatana na mtoto, unajua tayari pale mtoto kashamtengenezea historia mbaya. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata vizazi vya baadaye yule mtoto wa Kajala anaweza akakua naye akawa na familia yake, lakini tayari watu ambao wanamzunguka wakasema huyu mtu fulani alishakuwa na historia chafu sana huko nyuma, mama yake alidate labda na msanii na yeye akawa anaongozana naye, mwisho wa siku akashare na mama yake. Kwa hiyo inakuwa haipendezi kwa kweli ya. Ni unaona ni tofauti kabisa na ALIKIBA. ALIKIBA ndio anafanya mziki, anafanyaje, lakini watoto wake ukiangalia maisha ambayo anawalea watoto wake ni ya kawaida, wanakulia katika maadili, hafanyi vitu kwa show off, hafanyi vitu yani kuwatamanisha labda baadhi ya wadada mitandaoni wampende, japokuwa wapo ambao wanamtamani, wanatamani kuwa naye, lakini wanashindwa kutokana na labda principles za maisha yake. Labda ALIKIBA kuna vitu ambavyo yeye ndio sawa anafanya mziki, lakini kuna vitu ambavyo havipendi. Ya tukatai.
Labda kwa mfano wewe ulishai kupata kitu, labda kuna msanii akakuhitaji yani kimahusiano,
Ina depend na wewe msanii wa aina gani.
aje kukupata DM msanii yoyote?
Hapana, lakini kuna wasanii ambao wapo naweza labda nikajisnap na nyimbo zao nikawatagi tu, akachukua tu nyimbo yangu labda akaiposti katika Insta story yake, lakini kuni DM hivi hapana.
Nani ashaye kukupost kwenye story yako?
Wasanii wengi, kuna RAYVANNY kashawahi kureposti post yangu, kuna huyu msanii anaitwa Chris Liunda. Ya, anapenda sana nyimbo zake. Anaitwa Chris Liunda, sijui sijakalili jina lake la mwishoni. Ya, yule pia nishawahi kumtagi kwenye nyimbo zake. Kuna NANDY na ALIKIBA pia naye nishawahi kumtagi na baadhi ya nyimbo zake. Ya, ni wasanii hao tu, ni wachache sana, lakini kufuatwa DM na msanii hapana.
Lakini hata akija huko tayari.
Unajua mpaka ufuatwe kwanza inategemea na wewe mwenyewe the way unavyojiweka kwenye mitandao. Kwa hiyo Ukiwa ni mtu wa kujirahisisha rahisisha, ni mtu wa kujiweka tu matamanio muda wote, yeah, unaweza ukafuatwa, lakini kwa mimi hapana, kwa sababu mimi ndio ni account yangu ya Insta naitumia sana kuposti kazi zangu kuliko kujiposti mimi mwenyewe. Sawa najiposti, lakini najiposti nikiwa